Qur'ani hiyo hudan lilmuttaqin, ni mwongozo kwa wale wamchao Mwenyezi Mungu, ni mwongozo kwa wale wanaotaka kuingia katika swala zima la kumcha Allah na kumwogopa Allah. Sasa huu ucha Mungu kwanza ni nini? Kabla ya kwenda aya ya pili. Ucha Mungu wameufasiri wanawazuoni kwamba ucha Mungu katika lugha ya Kiarabu ni suala la mtu kuwa na unyenyekevu ama uoga wa kitu chochote kile, huu ndo unakuwa ucha Mungu. Lakini katika sheria ucha Mungu ni kumwogopa Allah Subhanahu wa Ta'ala kisiri na kidhahiri, kama alivyonukuliwa al-Imamu Ali ibn Abi Talib radhiyallahu ta'ala anhu, ambaye huyu ni sahaba wa Mtume sallallahu alayhi wasallam, akasema at-taqwa hiya al-khawfu min al-jalil, ucha Mungu ni kuwa na ile hofu ya kumwogopa Mwenyezi Mungu mtukufu. Wal amalu bitanzili, kuridhika na kidogo ama kichache ambacho Mwenyezi Mungu Subhanahu, kufanyia kazi kwanza Qur'an. Wal amalu bitanzili, kufanyia kazi Qur'ani. Wal qana'atu bil qalili, kuridhika na kidogo ama kichache ambacho Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amekupatia. Lakini jambo la nne, al-istidadu li yaumir rahili, kujiandaa na kuondoka kwako duniani. Kiufupi, huu ni ucha Mungu ambao sahaba huyu ametueleza. Lakini pia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ameeleza sifa za wacha Mungu hao pale aliposema hudan lilmuttaqin, akasema aya inayofuata alladhina yuqimuna as-salata wa yu'tuna az-zakata alladhina yu'minuna bilghaibi. Wacha Mungu ni wale ambao wanaamini yale ya ghaibi, yale ambao hayaonekani. Lakini si kuamini tu, pia wacha Mungu hao wanasimamisha swala tano. Wacha Mungu ni wale wanaosimamisha swala tano. Wa mimma razaqnahum yunfiqun, na baadhi ya vile ambavyo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amewaruzuku wacha Mungu hao huwa wana sifa ya kutoa. Kwa hiyo ndugu zangu, naihusia nafsi yangu pamoja na kuihusia nafsi zenu katika suala zima la kujitahidi na kujipinda katika kuchangia media hii, kwa sababu ni media ambayo ina mchango mkubwa katika jamii ya Kiislamu katika kufikisha dawa mbalimbali na kutafuta mashehe mbalimbali ili waweze kuyazungumzia masala yanayohusu dini yetu. Kwa hiyo media hii ina mchango mkubwa kwetu sisi na itatufaa sisi ambao tumeamini leo hii, na itawafaa hata wale watakaokuja baada yetu. Baada ya kuyasema haya, niseme yametosha, kwa sababu hapa mbele yangu pembezoni mwangu wapo ambao wamenizidi mbali sana, wako mashehe ambao wamenizidi pakubwa mno. Kwa hiyo ule uhuru na ile confidence ya kuzungumza kwangu mimi itakuwa changamoto kwa sababu ya mashehe nilokuwa nao hapa. Kwa hiyo tuchunge ile nidhamu na heshima, wao ndo wataweza kufafanua vizuri na kusherehesha haya ambayo mimi nimeyasema. Wabillahi tawfiq, wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.